Subscribe channel yangu, like, share kwa wana. Asanteni.
Mosp Tech ni channel iliyokuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na simu yako.
Guys, habari, nawakaribisha katika channel yako pendwa Mosp Tech, na niliyokuandalia video hii inaitwa Moses. Naomba usubscribe channel yangu, like, comment, share. Pale unapo like, pale unapo comment, ndo pale unaponipa mimi support na nguvu ya kuweza kukutumia video nyingine nzuri kama hizi. Sasa pia kwenye comment yako unaweza uka comment kwa kusifia video, lakini pia unaweza uka comment kitu, mfano kama una shida yoyote kuhusiana na simu yako unaweza uka comment, au kuna kitu chochote kwenye simu yako unataka ukijue unaweza uka comment hapo, au pia kuna kitu kigumu sana kwenye simu yako unataka ukijue unashindwa kukifahamu, au unataka kimeharibika kwenye simu yako unaweza ukaniambia. Lakini kama unaona unaweza nisikusaidie kihivyo, unaweza ukanitumia namba zako hapo and then nikakucheki WhatsApp, nikakujoin kwenye group langu, nikakuelekeza kwa undani zaidi. Sasa leo hii video yetu imebase kwa upande wa WhatsApp. Hii video yetu leo iko kwa upande wa WhatsApp. Wale najua watu kama unavyojuaga status siku zote hazidownloadiki. Status, yani status zikogo tu unaziona lakini hauwezi zidownload. Lakini sasa leo mimi nawaletea utundu namna ya kuweza kudownload status zako. Tena nikuonyeshe. Kama unavyoona, sema mimi sina MB, lakini ukiwa na MB utajaribu hiki kitu. Kwa mimi hapa sina MB. Sasa lakini ngoja nikuonyeshe. Kitu kinachoweza kukuwezesha hadi uweze kudownload status zako za WhatsApp, unatakiwa uwe na app moja ya xenda. App ya xenda najua watu wengi mnaijua sana. App ya xenda watu wengi mnaijua kwa sababu ni app inayowasaidia kurusha application kutoka kwenye simu fulani kwenda kwenye simu nyingine pia. Sasa twende kwenye app ya xenda nikuonyeshe namna ya kuweza kudownload status za WhatsApp. Ukiingia xenda namna hii, kama unavyoonaga xenda huku juu kutakuwa na kidoti kama cha WhatsApp hivi. Hiki kidoti kibonyeze kwa kidoti cha WhatsApp. Itakuletea application nyingi hapa, status, Instagram, Facebook, FB, WhatsApp, nani, Twitter, TikTok and more. Sasa wewe bonyeza hapo kwenye status. Hapo kwenye status, hivi vingine vyote havituhusu. Hatuna mafunzo leo na hatufanyii leo majaribio yake. Leo tunaenda kwenye status. Sema mimi hiki kitu kwangu mimi nishakifanyaga, kwa hiyo ndo maana unaona status zangu zote zimekuja huku. Lakini wewe hapo kama ni wewe ukija hivi lazima itakuletea mfumo huu. Ikikuletea mfumo huu utabonyeza hapa kwenye connect. Ukibonyeza hapa kwenye connect itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. Ikikupeleka kwenye WhatsApp yako, tafuta hapa no. Kama unavyojuaga hapa hivi ndo nani zako zinakuwepo, status zako zinakuwa zinakuwa kwa mtiririko kwa kushuka chini. Sasa uta play videos, kama ulishazi play basi utatoka. Yaani kama video ulishaziangalia zote, umeshaziangalia status zako zote umeshaziangalia, alafu kuna ambazo umezipenda au zote umezipenda au zote unataka uzidownload. Yaani ikishakuleta tu hivi, rudi tena, rudi nyuma, ingia kwenye nani yako, rudi tena kwenye xenda application yako ya xenda, bonyeza kule kule juu kama saa zile tulipoenda, kisha hapo status itakuandikia refresh, alafu zile video zako zote za status watu walizozituma zote mtaziona zimekuja huku hivi. Kama unaona kwangu ziko nyingi. Alafu uzuri pia wa hii njia ya kudownload status, kama kule ushaangalia, yani kule ushaangalia mwanzo hadi mwisho, ukija huku hata MB kama una, ukija huku kudownload hapa huku chini kama unavyoona hapa inakuonyesha alama ya download. Kama ukiangalia inakuonyesha alama ya download, lakini kudownload kwako so itakuwa ina download, yani itakuwa ni una save tu, kwa sababu Kudownload tayari ilikuwa imesha download. Kama ngoja nikuonyeshe kama unavyoona mimi hapa sina nini, sina MB, lakini tukisema tu download status moja ambao ndio hii hapa, tukisema tuisave, yani unabonyeza kwenye iko kialama kama cha download, umeona kama unavyokuandikia saved to gallery, kwamba tayari imesha save kwenye gallery. Tukirudi huku nyuma, tukisema tuingie hata kwenye gallery, application yetu tutakuja kuikuta huku kwenye gallery. Lakini kuna vitu vingine huku ambavyo sio vizuri kuviona wewe, lakini nice umeshaelewa. Hivyo hiyo ndo njia rahisi ya kudownload status WhatsApp. Asanteni sana. Jina langu naitwa Moses. Endelea kunifuatilia katika channel yangu ya Mosp Tech. Alafu pia mnipe support. Asanteni sana.